Utaiona inaelezea habari za imani. Lakini ninataka nikuletee habari za Ibrahimu mwanzo. Yaani ndio mada kuu ni Mwanzo. Tarehe ya kuandikwa ni kama mwaka 1405 ndio kitabu hiki kiliandikwa. Kitabu cha Mwanzo kimewekwa kama kitabu cha kwanza cha Agano la Kwanza, sababu kinasimama kama utangulizi muhimu wa Biblia nzima. Hiki kitabu cha Mwanzo. Kusudi la kuandikwa kitabu cha Mwanzo kinatoa msingi muhimu wa vitabu vya Pentatuki vilivyobaki. Yaani tunaposema Pentatuki tunaongelea kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Vitabu vyote vitano viliandikwa na nani? Viliandikwa na Musa. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na ufunguo, yaani kitabu cha Mwanzo kinatoa ufunguo wote wa kibiblia unaofuata. Kinahifadhi kumbukumbu pekee za kuaminika kuhusu mwanzo wa ulimwengu, mwanzo wa mwanadamu, mwanzo wa ndoa, mwanzo wa dhambi, mwanzo wa miji, mwanzo wa lugha, mwanzo wa mataifa, mwanzo wa Israeli, pamoja na historia ya ukombozi. Kiliandikwa kulingana na kusudi la Mungu la kuwapa watu wake wa agano katika Agano la Kale na Agano Jipya ufahamu wa msingi kuhusu yeye mwenyewe, uumbaji wa wanadamu, anguko la mwanadamu, mauti, hukumu, agano na ahadi ya ukombozi kupitia uzao wa. Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele. Nimewaacha, lakini sijawaacha wapendwa. Tunapoangalia mwanzo, maanake ni mwanzo wa vitu vyote, ni mwanzo wa wewe kuwepo. Bwana apewe sifa. Ni mwanzo wa dunia kuwepo. Bwana apewe sifa. Tunaposema mwanzo, tunasema mwanzo wa vitu vyote, yaani hakuna aliyekuwepo isipokuwa yeye peke yake muumbaji. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri tunaposema mwanzo wa kila kitu, hata mwanzo wa kuanza kutoa ndio tunaona utoaji kuanzia mwanzo. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Sasa somo letu limesema imani ya kweli hujaribiwa. Imani ya kweli ijaribiwa, hujaribiwa. Imani ya Ibrahimu na kujitoa kwake kwa Mungu vilijaribiwa kwa kiwango cha juu kabisa. Imani ya Ibrahimu. Najua moja ya vitu ambavyo vya kutiana moyo ni kwamba imani ya kimungu, imani iliyo ya kweli inajaribiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siwezi kujua jaribu lako, lakini ninachokisoma kwenye Biblia na ninachokiona kwenye Biblia ni kwamba kila mwamini aliye wa kweli lazima ajaribiwe. Lazima ajaribiwe. Lazima apite kwenye kikaango, lazima apimwe, lazima ahakikishwe kwamba yuko sahihi au hayuko sahihi. Unajua, kati ya vitu leo ambavyo ni historia, watu hawapendi majaribu. Watu hawapendi majaribu. Tutayaona, tunaweza tukaongelea majaribu ya maisha, lakini jaribu la Ibrahimu ambalo tunataka tuliangalie ni jaribu tofauti wewe na la kwako. Ni jaribu tofauti na la kwako. Inawezekana likawa jaribu tofauti na la yoyote, lakini ninachotaka ukielewe kwenye somo hili, uelewe imani ya mwamini aliye wa kweli lazima ijaribiwe. Wale wanaohusika na masuala ya dhahabu wanasema dhahabu, wale ambao wanachimba wataalamu wanasema dhahabu ili iwe dhahabu lazima ipite kwenye moto, lazima ipite kwenye moto.
Inapimwa kwenye moto. Kwa hiyo hata sisi wokovu wetu lazima upimwe kwamba kweli tumeokoka au hatujaokoka. Mwambie mwenzako upo hapo. Mwambie ungekubaliana na majaribu kweli? Pewe sifa. Mungu alimwamuru Ibrahimu afanye kitu ambacho ni kinyume kabisa na akili za kawaida za kibinadamu. Kitu ambacho Mungu anamwambia Ibrahimu akifanye kilikuwa ni kitu kigumu mno kwa akili za kibinadamu, kwa akili za mwanadamu yoyote. Hivi unapokuwa unamwambia baba ambaye mke wake ana miaka 90, ambaye amepata mtoto mmoja na mtoto huyu ni mtoto wa uzee wake, alafu Mungu anasimama anamwambia Ibrahimu, ukamtoe mtoto wako sadaka. Na sadaka sio ya kumtoa kama ya Samueli ambayo Ana alizaa Samueli akampeleka Musa nani akampeleka Samueli madhabahuni ili akae nyumbani mwa Bwana. Alikuwa atakiwe akae nyumbani mwa Bwana. Sasa sadaka ambayo Mungu anaitaka kwa Ibrahimu ni tofauti na sadaka ya Ana. Hii ni sadaka ya kuteketezwa. Unajua, ngoja niwaambie wapendwa, wakati mwingine tunaweza tukatoa sadaka alafu na sisi tukaila, si ndio? Kwani unapotoaga sadaka ya kumtegemeza mchungaji, si kuna wakati mnanitembeleaga Bwana na nyie mnakula? Si kweli wapendwa? Wapendwa wanakujaga wanakula. Lakini hii sadaka ambayo Ibrahimu anaambiwa itoe, yeye hapati chochote ya kuteketezwa. Mwambie mwenzako, sadaka ya kuteketezwa. Yeye hakutakiwa kuambulia chochote. Anasema ukamtoe Isaka mwanao, mwanao, mwana wa pekee, mwana wa pekee, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa. Akili ya Ibrahimu kwa kweli, unajua kuna watu ambao Mungu atusaidie tufike mbinguni, alafu tukae karibu na watu watuulize, hivi ulikuwa umeaminije? Imani ya kweli hujaribiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lilikuwa ni jaribu la Ibrahimu. Lakini Ibrahimu hakuwa na shaka kwa Mungu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Ibrahimu hakuwa na shaka kwa Mungu wake. Ibrahimu akamchukua Isaka, akachukua punda, akachukua vijana wawili. Ibrahimu akachukua kuni, Ibrahimu akachukua kisu, Ibrahimu akachukua kiberiti. Ibrahimu akatii. Ibrahimu akaanza safari kwenda mlima ambao Mungu alimwambia atamwonyesha, mlima wa kutoa sadaka Moria. Ibrahimu akatembea. Ibrahimu akafika mahali, akawaambia wale vijana wake. Sasa baada ya kuona eneo la ibada, naomba nikwambie kuna vitu ambavyo unatakiwa vigundue pale ambapo Mungu anakuwa anatupeleka kwenye eneo la baraka. Biblia inasema Ibrahimu baada ya kuchungulia akaona mahali pa ibada, mahali ambapo ni pa sadaka. Akawaambia wale vijana wawili, akawaambia mbaki hapa. Sasa mimi najiuliza swali, kwa nini Ibrahimu aliwaambia wale vijana wawili wabaki pale? Kwa nini Ibrahimu anawaambia wabaki pale na wakati amewataka wamsindikize? Sasa kaanza kuwaza, hayo ni mawazo yangu. Unajua Ibrahimu ni mtu ana damu, ana nyama. Ibrahimu ni mtu ambaye anampenda mwanae. Kumbuka ni mwanae pekee, ni mwana wa uzeeni, alafu ingine ni mtoto wa ahadi ambaye anasema kwa huyu wewe utabarikiwa. Unaiona? Akamwambia baki hapa. Sasa mimi nawaza, nasema wenda walikuwa kwenye roho kama za bibi. Sasa baba, unachotaka kufanya ni nini? Na mimi nahisi wangeuliza, baba, unachotaka kufanya ni nini? Je, umechanganyikiwa? Ninaanza kuwaza kwamba wenda wangemkamata baada, kwa sababu Biblia inatuonyesha Ibrahimu alipofika eneo la sadaka.
Chukua moto kwanza. Njiani Isaka anamuuliza, baba, tunaenda kutoa sadaka na vijana wenzangu umewaacha, kuni unazo, kiberiti unacho, pamoja na nini na kisu unacho, yuko wapi mwanakondoo ambaye unaenda kumtoa sadaka? Ibrahimu lake liko moyoni. Ibrahimu lake liko wapi? Liko moyoni. Ibrahimu anasema, unajua maana anasema wewe twende tu, Bwana atajitwalia huko, lakini lake liko moyoni. Wewe angemwambia mwanangu, unajua zile huruma mwanangu, unajua Mungu amesema na mimi nikutoe sadaka. Wewe na Isaka angebadilika. Wewe na Isaka angebadilika, sababu mchezo usitaki. Hii imani sasa imepitiliza. Na tukumbuke kule nyumbani si wamepata wote wawili katoto kamoja kanakopendwa, wote ni wazee, mama ni mzee. Ibrahimu anaambiwa katoto, hata mama akumuaga. Najua mama wakati mwingine unasemaga muagi, Ibrahimu akuaga, tunaelekea kumbuka ni sadaka siku ngapi? Sijui maandiko yatuambia kwamba aliaga mama yake. Mama yake yani alimwaga sana. Sasa sana alikuwa anaomba, sijui hapo kwenda maombi yaliombwa sana. Sijui. Lakini mama ana taarifa, Isaka ana taarifa, vijana wawili hawana taarifa. Chenye taarifa ni kuni, chenye taarifa ni kiberiti, chenye taarifa ni kisu, na Ibrahimu mwenyewe anaenda kutoa hiyo sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unanielewa? Imani ya kweli ujaribiwa.